Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza JavaScript. Mpaka sasa katika video hii tumefika kipengele hichi cha function. Tumeangalia njia mbili za kutengeneza function, ambayo ya kwanza function declaration ile ya kawaida tu. Tunaanza na keyword ya function, jina la function yetu ya tuliweza kuona katika video iliyopita huko. Lakini pia tukaangalia video iliyopita hapo function expression, jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza pia function kwa kupitia njia hii ambayo unakuwa function yako kama unaiassign na variable. Tuliweza kujifunza pia. Sasa leo nahitaji tuweze kujifunza na njia nyingine hii ambayo ni njia fupi na rahisi ya kuweza kuandika function ambayo ni modern way inatumika sasa katika utengenezaji wa function kwenye language hii ya JavaScript ambayo inakwenda kwa jina la arrow functions. Hii imekuja hivi karibuni tu njia hii ya kuweza kutengeneza function, na inatumia kama jina lake ilivyo inavyojieleza, inatumia alama ya arrow, tunasema fat arrow. Nitakuonyesha hiyo alama arrow inaandikwaje, utaweza kuandika bila shida yoyote na kwa kutumia tu hizo hizo key ambazo zipo katika keyboard yako. So arrow function mara nyingi inatumika kwa zile function ndogo, na pale tu tunapotaka basi kodi zetu ziwe safi na fupi, tunakuwa tunatumia hii arrow function. Wacha nikuonyeshe muundo wake kwanza kabla ya kukuonyesha mfano mdogo wa hiyo arrow function unavyokuwa. So tunakuwa mfano na const function name then sawasawa. Hii ndio syntax ama muundo wa hii arrow function aina hii ya utengenezaji wa function. So hapo unakuwa na rounded bracket inafuata na unapitisha parameter zako kama kawaida. Tunafahamu katika hizi rounded bracket zinakuja parameter, so unapitisha parameter then sawasawa, alafu unaandika alama ya greater than. Hii ndio hiyo arrow ambayo tunaiongelea. Kisha unaandika curly braces na humu ndani zinafuata hizo kodi zako za block ama logic zako, statement mbalimbali. So huu ndio muundo ama syntax uandishi wa arrow function. Unaanza let's say na function name yako, then unaweka sawasawa. Moja kwa moja hatutumii keyword ya function katika hii njia ya arrow function. Kama unavyoona hatuna keyword ya function. Moja kwa moja tunaandika mabano yetu rounded bracket inafuatiwa humu ndani na parameter zetu, kisha tunatengeneza hii alama ya arrow fulani hivi ambayo tunatumia key ya sawasawa, kisha inafuatiwa na greater than, then curly braces na function yetu inaishia hapo kwa kumalizia na semicolon mwisho wa curly braces zako. So mfano rahisi ambao utaweza kunielewa vizuri, wacha niweze kutengeneza hapa const jina la function yetu tuiite say hello sawasawa, tuweke rounded bracket, hatuna parameter yoyote function yetu hii, kwa hiyo hatutoweka chochote humu ndani, alafu sawasawa greater than, then tunaweka hapa curly braces zetu ndani humu, just a message console.log, let's say say hello from arrow function. Yeah, hii ndiyo arrow function jinsi ambavyo inaandikwa, na tunapohitaji kuicall function hii just kama kawaida tu say hello semicolon, tayari tumeicall na tayari katika console yetu kwenye browser tunaona hello from arrow function. Very simple, unaanza na say hello, jina la function yako sawa sawa. Katika kutengeneza function hii ya arrow function unaweka rounded bracket zako, kama hauna parameter unaacha hivyo hivyo, then unaandika hii alama ya arrow kisha inafuatiwa na curly braces, una open curly bracket, then unaweka statement zako na ku close curly bracket yako. Utakuwa umetengeneza function ambayo ipo katika mfumo huu wa arrow function ambao ni modern way ya kutengeneza function zile ndogo ndogo. Utakapokuwa na function ndogo ndogo tu ambazo zinafanya vitu vidogo vidogo tu simple, unaweza kutumia njia hii na kufanya kodi zako zikawa safi, lakini pia kwa urahisi kabisa kuweza kufanikisha kutengeneza function simple. So wacha niweze kuonyesha mfano mwingine ambao function yetu tutakayotengeneza itakuwa na parameter. Ni kawaida tu ile ile mifano ya kawaida. Let's say hapa tunapitisha tu name, then baadaye tunakuja tunaitumia hii name, mfano hello. Okay, tunaweka hapa let's say plus name, ni kama kawaida tu vile, kwa hiyo hakuna kikubwa hapa. Just hakikisha unazingatia tulivyotengeneza hii arrow function, hatukutumia keyword ya function. Simple, kwa kuweza kufanya hivi tu ndipo utakuwa umetumia njia hii ya utengenezaji wa function. So unapoicall moja kwa moja unapitisha argument, let's say Ali, tayari inatoka hapa hello Ali.
Lakini kumbuka kuna parameter moja tu katika hii function yetu. Unaweza kuondoa mabano kama utakuwa na parameter moja na haitoleta shida yoyote, kama hivi ambavyo unaona nimefanya na output imetoka kama kawaida bila shida yoyote. Kwa unaweza kufanya hivyo unapokuwa na just a argument moja tu, I mean parameter moja, usiweke mabano na ikafanya kazi vizuri tu njia hii ya arrow function. Lakini pia function hii inaweza kuwa na return bila shida yoyote, unatumia return statement, hakuna tofauti na zile function nyingine. Pia kuna njia ya shortcut, nasema implicit return. Kama body ya function ni ile ile moja, unaweza kuondoa curly braces na ukaweza kuweka tu just keyword yako ku return, just expression tu, na ikaweza ku return hiyo value. Namaanisha nini? Let's say, wacha niweze kuonyesha hiki kwa sababu ni muhimu. Kwa mfano const, tupo na jina la function yetu add sawa sawa, tunaweka rounded bracket, tupitishe a, b. Okay? Then baada ya hapo tunaweka arrow yetu hapa, nafahamu arrow tunaweka kwa kuweka alama hizi, then a ukiplus na b. Simple, unakuwa umemaliza kutengeneza function yako, na ndio maana nikakwambia function hii sana inatumika kwa zile function ambazo ni fupi, zinafanya kitu kidogo tu. Unaweza kutumia aina hii ya arrow function katika kutengeneza function zako. Na kama hivi ambavyo unaona, tukiweka hapa console na tukaicall function yetu hii console.log, tupitishe, tuicall function yetu add, tupitishe argument zetu 4 na 6, let's say ya, na output unaona imetoka 10. Kwa hiyo hapa function yetu hii ita return baada ya kufanyia expression hii. Haina haja ya kuandika keyword ya return, moja kwa moja inatambua inatakiwa iweze ku return, na utaweza kuondoa curly braces kama unavyoona tujenga curly braces sasa hivi. Simple tu kwa kuandika hivi tayari tupo na function yetu ambayo itakuwa inatafuta value baada ya kujumlishwa nini mbili, or I mean expression yetu ambayo ina value mbili, I mean baada ya kujumlishwa itapatikana value itakuwa return, na kama hivi ambavyo unaona tumeweza kupata yeah. Mfano mwingine unaweza kutumia hata kutafutia square, let's say const, simple tu kwa kutumia hii arrow function, so square sawa sawa na x ambayo x ukitimes na x square nambari mfano. Kwa hapa tukija tukiandika jina la function yetu ni square, sorry, square, alafu tukapitisha hapa value moja kwa sababu argument yetu ni moja tu. Hii ndio parameter yetu. Okay? So napitisha hapa let's say 5. Simple, kwa hiyo imechukuliwa, hii ndio parameter yetu, imehifadhi value hii ambayo imepitishwa baada ya kucall function yetu hii ambayo ni argument yetu, parameter yetu ni hii. Kwa hiyo hapa ikaja x times x ambayo ni 5 times 5, tukapata 25 ambayo imekuwa returned na tumeweza kudisplay katika console yetu. Ya, unaweza kufanya mazoezi huko na ukaona namna gani ambavyo hii arrow function ilivyo na tofauti na jinsi gani ya kuweza kuitumia. Inahitaji mazoezi ili uweze kuielewa vizuri jinsi ya kuweza kuitumia. Arrow function pia unaweza kuitumia, tunaita kwenye array, tunaita kama ni array method. Ni maarufu sana hii arrow function pale tunapotumia method za array, mfano method kama map, tutakuja kujifunza kwa mbeleni, filter, forEach. Ni maarufu sana kutumika hii arrow function uandishi huu. Kwa tutakuja kuoneshana huko mbeleni hiki ambacho nimekizungumza, lakini pia unaweza kukifuatilia na ukaweza kujifunza zaidi. So tofauti ipo wapi kati ya arrow function na regular function zile ambazo tumejifunza awali, function declaration na function expression? Katika issue nzima ya syntax kwanza tunaona kuna tofauti. Arrow function hutumia hii alama ya arrow tunaita, mara nyingi zinakuwa ni fupi fupi, alafu kodi zake ambazo zinatumia hii njia ya arrow function kama hivi ambavyo unaona ni simple simple tu zile function ambazo hazina mambo mengi. Lakini pia zipo na tofauti nyingine tutakuja kujifunza huko mbeleni. Tutakapoendelea kujifunza vitu mbalimbali tutakuja kuona viconcept vinajitokeza katika matumizi ya function kama hii ya arrow function na zile function nyingine ambapo kuna utofauti mkubwa. So sina la ziada leo katika video hii. Katika video inayofuata nitakuja kukufahamisha japo kidogo tuweze kuoneshana utofauti baina ya arrow function na function expression ili tuweze kuona basi namna gani ambavyo zinatofautiana na wapi pale ambapo utahitajika kutumia aina fulani ya function kuliko aina fulani ya function. So tukutane wakati mwingine. Like video hii, una maswali, una maoni, na pia katika sehemu ya comment tutakuja basi kusaidiana huko katika sehemu ya comment kwa kile ambacho hakijafahamika. Tukutane video inayofuata ili basi kuendelea na kujifunza language hii ya JavaScript. Asante.